Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kabisa kwa sasa tupo kwenye dirisha la usajili ambalo ni dirisha dogo. TFF tayari waishalifungua kuanzia Desemba 16, ambapo vilabu vitaboresha yale maeneo ambayo inaona kabisa maeneo haya yako vizuri kwenye mzunguko wa kwanza au walimaliza kukiwa na mapungufu makubwa sana. Sasa taarifa kutoka pale Msimbazi zinaeleza kuwa kuna panga la wachezaji 9 wanaondolewa kutoka kwenye kikosi hicho kutokana na kutokukidhi vigezo ambavyo mwalimu Mgunda anavihitaji. Wachezaji hao kuna wawili wa kigeni, lakini kuna wengine kama watatu hivi ni wazawa na wengine watatu wapo bado kwenye mwangalio kama je wataenda vizuri. Kwa hiyo wachezaji hao 9 huenda wakapewa mlango wa kwaheri kutoka kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Taarifa zinaeleza kuwa Nelson Okwa pamoja na Akpan huenda ni wachezaji wawili wa kigeni ambao wakapewa mlango wa kwaheri kwenye dirisha hili dogo la usajili, kutolewa kwa mkopo au wengine pengine kuuzwa kabisa kama kuna klabu itahitaji huduma yao, kutokana na kuwa kwamba wachezaji hao wameshindwa kufit kwenye mfumo wa Simba Sport Club, lakini pia kiwango chao ni kama vile hakimridhishi mwalimu, hivyo wamekosa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, hata pengine kwenye kikosi cha pili wamekuwa hawafikiriwi sana kutokana na status yao au uwezo wao kuwa mdogo zaidi. Lakini pia kuna wachezaji wengine wazawa ambao wao na huenda wakatolewa kwa mkopo kutoka kwenye Simba Sport Club na kwenye vilabu vingine vya ligi kuu. Wachezaji hao ni pamoja na Kibu Dennis ambaye inaelezwa kuwa Singida Big Stars wapo kwenye mazungumzo na Simba Sport Club, na ikiwa kama watafikia makubaliano basi huenda wakamchukua kwa mkopo. Lakini pia inaelezwa kuwa huenda Geita Gold wakamchukua Kibu Dennis alafu wakawapa Simba Sport Club Saido Ntibazonkiza, kwa sababu Saido inaelezwa kuwa ni kama vile ameshakamilisha usajili wake na kujiunga na Simba Sport Club. Mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama ambaye walimtoa Kagera Sugar, naye huenda akapewa mkono wa kwaheri au akatolewa kwa mkopo kwa sababu amekosa namba kabisa kwenye kikosi cha Simba Sport Club, na ni kama vile mwalimu Mgunda amekuwa amtumii mara kwa mara. Mwingine ni Jimson Mwanuke ambaye yeye huenda naye akatolewa kwa mkopo kutoka Simba Sport Club kwa sababu nafasi yake ni kama vile haipo kwenye kikosi hicho kwa muda huu. Sasa watamtoa kwa mkopo kwenda kuboresha kiwango chake, na ikiwa kama atafanya vizuri basi huenda baadaye tukamwona akirejea kwenye Simba Sport Club. Sasa Simba kwenye msimu huu inaelezwa mpaka sasa wameshasajili wachezaji watatu ambao wameshafikia makubaliano nao, ambao ni Saido Ntibazonkiza, Kevin Nashon ambao wote ni kutoka pale Geita Gold, lakini pia kuna mchezaji ambaye anatokea pale Saudi Arabia ambaye anaitwa Kwame Opoku ambaye ni raia wa Ghana. Wanaweza kuwa kabisa Simba Sport Club wameshamalizana naye na watamuingiza kwenye kikosi chao muda si mrefu na atatambulishwa. Lakini pia taarifa kuhusiana na Manzoki ni kwamba huenda nyota huyo asijiunge na Simba Sport Club kwenye dirisha hili kwa sababu amepata majeraha ambayo huenda akamweka nje kwa muda wa miezi mitatu. Hivyo Simba Sport Club wanahitaji mchezaji ambaye atawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo miezi mitatu watakuwa dirisha la usajili kwenye michuano ya kimataifa limeshafungwa, lakini dirisha dogo litakuwa tayari pia limeshafungwa na TFF, hivyo itakuwa ni ngumu kwa Simba kumtumia Manzoki kwenye kipindi hiki. Sasa wameshaangalia nafasi nyingine ambao wanamchukua huyo Opoku kutoka pale Ghana ambaye atakuja kuziba nafasi ya Manzoki kwa muda huu, na ikiwa kama baadaye mambo yataenda vizuri basi huenda Manzoki akarejea Simba Sport Club.